Mchezo wa Young Africans wakiwa wageni wa Singida Fountain Gate umemalizika pale katika dimba la CCM Kirumba katika jiji la Mwanza, huku Young Africans wakiibuka na ushindi mnono, na hii ikiwa ni ishara ya kuelekea katika hatua za ubingwa. Sasa ni yapi hasa ambayo yamejiri katika mchezo huo na kipi hasa ambacho kinaendelea? Uchambuzi wa kiundani zaidi uko hapa, utaupata kwa uzuri zaidi ili uweze kuelewa kipi hasa ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kipi hasa ambacho kilikuwa kinatokea katika mchezo wa hii leo. Karibu sana mwanamichezo ndani ya MKENTU Online uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, hasa tukimulika kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kabla ya yote, kabla hujajiunga nasi, kama tayari umejiunga nasi nikwambie tu asante, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, unaweza kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya MKENTU Online kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa tuangazie mchezo wa Young Africans ambao unawafanya leo hii waendelee kujikita kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuendelea kufukuzia ubingwa, huku tofauti yao ikiwa ni alama 9 mpaka kufikia hii leo kutoka kwa wapinzani wao Simba Sports Club, huku tofauti na aliyeko nafasi ya pili ambaye ni Azam FC ikiwa ni pointi takribani 8. Sasa leo hii Young Africans kama nilivyokuambia walikuwa katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza, na mabao ya Yanga yameweza kufungwa na wachezaji wawili tofauti. Ni kina nani? Endelea kusalia hapa hapa, mimi nakusogezea taarifa hizi kwa undani zaidi na uchambuzi ambao umetukuka vizuri kabisa. Lakini kabla ya mchezo huu, jiji la Mwanza lilikuwa na limegubikwa na mvua kubwa kwelikweli ambayo ilikuwa inanyesha katika jiji hili, huku wengi wakianikiza kuonekana kuwa na mashaka kwelikweli ya kuchezwa kwa mchezo huo, huku uwanja ukiwa umechezwa katika hali ambayo si nzuri, maji yakiwa yamejaa kwelikweli, wachezaji wakiwa wametepeta kwa kuweza kulowana na maji ya ndani ya kiwanja, huku baadhi ya mipira iliyokuwa ikipigwa ikitwama katika dimba hilo la CCM Kirumba hapa katika jiji la Mwanza. Sasa nikusogezee wale ambao wameweza kuiandikia Young Africans mabao kwa siku hii ya leo, ambapo Joseph Guede yeye amefunga mabao takriban mawili katika mchezo wa hii leo, akifunga bao la kwanza kunako dakika ya 43, lakini bao la pili pia Guede akajirudia akafunga bao dakika 69, lakini bao la tatu limeweza kufungwa na Stephane Aziz Ki Master Key, amefunga mnamo dakika ya 66 na kuwafanya Young Africans kuendelea kujikita kunako katika kilele cha ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Young Africans kama nilivyokuambia wanaendelea kuongoza wakifuatiwa na Simba Sports Club, wakifuatiwa na Azam FC, huku Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Young Africans watakuwa na mchezo pia tarehe 20. Itakuwa ni dabi hii ya Kariakoo ambapo watakuwa wakicheza dhidi ya wapinzani wao wa jadi, inazungumzia Simba Sports Club ambao wana maskani yao wote hawa katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo, wengine wakiwa Jangwani pale, lakini wengine wakiwa pale katika mtaa wa Msimbazi ambao ni Simba Sports Club. Mwana michezo yapo mengi sana ambao nitakufikishia hapa. Cha msingi tu nikiweza kujiunga nasi kwa kusubscribe na bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa jiunge nasi kwa kusubscribe, ameandikwa subscribe, itakuwa ni vizuri zaidi na utakuwa umefanya la maana kweli kweli. Mwana michezo, nikutakia wakati mwema na yapo mengi yatakayoendelea kukujia hapa hapa.